Waislamu tulete nyiradi. Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfuruni. Allah anasema katika Quran, nitajeni sana mimi Mungu wenu, nitajeni sana mimi muumba wenu, nitajeni sana mimi muabudiwa wenu, na mimi nitakutajeni. Na katika hadithu al-Quds, in dhakarani fil mala'i fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayra minhu. Katika hadithu al-Quds Mwenyezi Mungu anasema kama mwanadamu akinitaja yeye kama yeye katika nafsi yake, na mimi Allah namtaja mja wangu. Lakini akinitaja mbele ya watu, kwa mfano upo msikitini ukawa unaleta uradi, unamtaja Allah kimya kimya, basi na Allah anawaambia malaika wake, anaambia mnamuona huyo mja wangu hapo, huyo ananitaja mimi. Malaika wanashangazwa sana, huwa wanasogea katika hali ambayo wewe hujui, lakini ndio ninakwambia malaika wanakuja kukuangalia mpaka Allah anakutaja wewe, umemfanyia nini? Na maana wewe sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna ugonjwa mkubwa hivi sasa misikitini, watu hawaleti nyiradi baada ya sala. Watu hawaleti nyiradi baada ya sala. Tumeshughulika sana na hizi simu, yaani mtu baada ya salamu tu, salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, mtu tayari kishakuja hapa, mtu tayari kishakuja hapa. Juzi Ijumaa nimeswali salati dhuhur hapa msikiti wa Kipata, ndio swali pale, walikuwa wamesha, nimetokea Haramaini chuoni pale, nimepita msikiti wa Lindi, watu wamejaa mpaka nje kutokana na msikiti wenyewe mashallah. Sasa nikasema ngoja niwahi salatul jamaa hapa msikiti wa Kipata, nikawa natembea kwa mguu, nafika hapa nakuta wamemaliza, nikaingia nikatawadha. Baada ya kutawadha nikaswali kwenye ile nguzo, kwenye feni ya mwisho pale. Wakati ninasali, nimeweka vitabu vyangu mbele, ninasali, nimemaliza, kuna mtu anamaliza. Baada ya kumaliza tu, mimi naleta nyiradi, baada ya kumaliza tu namuona anashika hapa chop chop, ana chati hapa, unaona. Sasa nasema hivi, tunakwenda wapi Waislamu?